Karibu sana mwanamichezo ambaye macho yako na masikio viko tayari kwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu kati ya Azam FC dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utapigwa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera yuko KB. Tuko hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu, mchezo ambao unamkutanisha Azam FC dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli baada ya tambo za muda mrefu. Watanzania wengi wakiwa wanasubiri kwa hamu mchezo huu mkubwa. Ni dabi hii ya Dar es Salaam. Mashabiki wa Azam FC wanazungumza nini? Lakini kulia kwangu naye shabiki wa Yanga ambaye amejitokeza kwenye shughuli ambayo sio yake. Tuzungumze naye kidogo, bwana Fumau Mshairi ambaye yuko hapa Benjamin Mkapa, naye yuko tayari kwenda kushuhudia mchezo huu, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na wapenzi wengi wa soka hapa Tanzania. Bwana Fumau, mambo vipi?
Ah, fresh ndugu yangu, vipi hali?
Shwari, uko sawa?
Bwana, naona Putin ananipigia naye nipo naye. Eh, bwana Putin. Halo.
Yuko live.
Upo wapi? Upo wapi? Upo live Rick Media hapa nafanya interview.
Wapi tena Rick Media hivi?
Nipo na Sostenes wa Rick Media hapa nahojiwa.
Sehemu gani kwa dekadi?
Njoo huku, njoo huku geto analoingilia mzunguko.
Gate nambari
Nambari D.
Kwani una kazi nje?
Ah ah. Hebu tuendelee kwanza na interview.
Bwana, uko sawa?
Ah, mimi niko vyema, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuja kuangalia mchezo moja ya michezo bora. Japo tunajua nzi na nyuki, Azam na Simba. Mimi nimekuja kwa matumaini moja tu kwamba Azam atanipatia ushindi ama sare. Naamini atanipatia ushindi ama sare. Nitafurahi sana.
Mnyama akachanua makucha msimu huu.
Ah, makucha kwa Azam sidhani kama ataweza kuyamudu safari hii.
Alikula mbili haraka haraka tu.
Wewe mbili unyo uliziona Sostenes zilikuwa na mtego mtego.
Ah,
Mbili zilikuwa na mtego mtego zile pale.
Mtego upi tena?
Mtego huu juu ule mtego, zile mbili zilikuwa na mtego upi?
Eh?
Offside. Zote. Mimi nakupa hiyo, watu walalamika, kila mtu anajua. Kila mtu anajua zikuhusu zile goli.
Mpaka ile ya kwanza ya Ateba Mbida.
Mbili Clear, clear my brother, offside. Refa kaita kati tuondoke. Sasa safari hii never.
Eh?
Never. Na mimi naweka ahadi.
Eh.
Sostenes.
Eh.
Eh bwana, watazamaji wa Rick Media nishuhudieni. Leo Azam asipomfunga Simba au Simba asipofungwa na Azam, na 10,000 yako brother. Na ikiwezekana ukabidhi mbele ya kamera.
Eh?
Na 10,000 yako.
Kwa hiyo Simba kishinda tu sare haihusiki au?
Ah, sare haihusiki. Sare haihusiki yani. Yaani sare mimi ushindi only basi.
Simba kishinda kwa Azam
Nakupa 10,000.
mbele ya kamera hapo baadaye.
Eh, mbele ya kamera, mbele ya kamera.
Bwana, watu wana risiti zinahitajika.
Bwana tunza bwana.
Wewe unamjua mnyama alivyo,
Mnyama gani?
Mnyama umfahamu?
Mnyama huyu?
Mnyama hatari.
Hamna shughuli, hamna shughuli.
Mnyama yuko anataka nafasi ya juu pale.
Hawezi kuipata.
Eh?
Yaani sisi muona sisi tumewazidi kwa pointi ngapi sijui pale juu.
Eh.
Basi ndo hawafiki. Na miongoni mwa gepo linalopungua ni leo. Wafikishie salamu.
Eh, bwana, shukrani.
Amina.